Siko sawa.
Uko sawa kabisa.
Hiyo iko sawa. Wow. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nashukuru kwa ajili ya siku njema. Baba anatukuzwa katika maisha yetu, na nataka tujifunze maneno ya uzima, tujifunze habari za Mungu wetu, na Kristo ametubariki sana. Kukaribisha sana, jisikie ukiwa huru, jisikie ukiwa sawa mbele za Bwana, jisikie ukiwa huru na ukae mkao wa kufundishwa, mkao wa kujifunza. Haleluya!
Amina.
Yesu yuko pamoja nasi, Yesu anatawala, na zaidi ya yote Yesu ametukalia, amefanya makao ndani yetu. Haleluya!
Amina.
Somo la leo linasema hivi, somo la leo linasema kwamba leo ikiwa ni siku gani? Leo ni tarehe 1.
Mm.
Tarehe 1 mwezi wa Disemba.
Mm.
Wow, tarehe 1 Disemba.
Mm.
Wow. Tarehe 1 Disemba mwaka wa 2020, 2020. Wow. So somo letu linasema Yesu Kristo na Baba wamefanya makao ndani mwetu ama ndani ya mwamini. Yesu Kristo na Baba wamefanya makao ndani ya mwamini. Naposema mwamini, maana yake kama wewe ni mwamini, amini kwamba Kristo amefanya makao ndani yako. Haleluya.
Amina.
Yesu amefanya makao ndani yako. So somo letu linasema Yesu Kristo na Baba wamefanya makao ndani ya mwamini. So wewe kama ni mwamini, Yesu na Baba wamefanya makao ndani yako. Wewe ni nyumba ya Mungu. Tusafiri katika Yohana 14 14 14 mpaka 23. Kama tunaweza kusomewa itakuwa vizuri. Yohana 14 kuanzia 14 hadi 23.
Nasema hivi:
Soma kwa sauti kidogo.
mkiniomba neno lolote kwa jina langu
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
nitalifanya. Mkinipenda
Mkinipenda.
mtazishika amri zangu.
Hebu wacha mimi nisome kidogo alafu kuna mahali nataka tuelekee. Anasema hivi Injili ya Yohana 14:14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Kristo.
Amina.
Umesikia? Anasema hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu. Amri zake nataka tusafiri First John, waraka wa kwanza wa Yohana 3:22 hadi 24. First John chapter 3 22 to 24. Tuone amri zake Yesu siko wapi? Maana watu wakisoma hapa ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, wanakimbilia kwa amri za Musa, zile amri 10. Wanakimbilia kwa amri 10. Lakini Yesu anaposema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, kulikuweko anazungumzia amri zipi? Haleluya.
Amina.
Unafaa tuangalie anazungumzia amri zipi, tusikimbie tu na kusema alisema tushike amri zake, alafu unakimbia kwa Torati. Unaanza kuleta amri za Torati kana kwamba Yesu alikuwa anazungumzia hizo. Soma First John chapter 3 22 to 24. Tuelewe anaposema amri zake ni zipi, zimetajwa pale. Zungumza tusikie.
22
First John chapter 3 22 to 24.
Inasema,
Inasema nini? Sema kwa sauti.
na lolote tuombalo twalipokea kwake,
Na lolote tuombalo twalipokea kwake,
kwa kuwa twazishika amri zake.
kwa kuwa twazishika amri zake. Na hapa si amezungumza kwamba mkinipenda, kwanza hebu sikia, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Unaelewa? Hapa amesema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Alafu hapa anza vizuri, anasemaje?
22. Na lolote tuombalo twalipokea kwake.
Na lolote muombalo. Oh, sasa Yesu anasemaje hapa? Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Alafu na hapo Yohana anasemaje? Lolote?
Muombalo kwa jina langu.
Soma.
Hiyo niendelee tu 22.
Soma tu 22.
No, na lolote Na lolote tuombalo twalipokea kwake,
Ya. Twalipokea kwake.
kwa kuwa twazishika amri zake.
So unaona haya yanaambatana. Hapa yeye anasemaje? Yesu mwenyewe, Yesu haya ni maneno ya Kristo. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yohana naye anasema kwamba, soma 22 tena.
Na lolote
Na lolote tuombalo twalipokea kwake.
tuombalo twalipokea kwake.
Kumbe lolote tuliombalo tunapokea kwake.
Kwa kuwa twazishika amri zake.
Kwa kuwa hapa naye amesemaje? Mkinipenda mtazishika amri zangu. Naye anasemaje?
Yeah.
Lolote tuliombalo twalipokea kwa sababu twazishika amri zake.
Amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Soma tena. Ya, kumbe muamini tayari amefanya nini? Amezishika amri za Mungu. Hapa Paulo Yohana statement yake ilikuwa inawaendea wale ambao ni waamini. Anawaambia tuombalo tunapokea kwa sababu twazishika amri zake.
Shika amri zake.
Endelea.
Na hii ndiyo amri yake,
Na hii ndiyo amri yake. So unaona amri za Mungu si amri za, hii ndiyo amri yake.
kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo,
Kumbe amri za Kristo ama amri ya Kristo ni kuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo.
mwana wake Yesu Kristo, na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
Kama ya rudia tena.
24. 23. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
Se. Ya. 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 So amri yake ni nini? Kuliamini jina la Yesu Kristo, halafu
Tupendane la Yesu Kristo. Tupendane sisi kwa sisi.
ya ambaye yamefungwa katika upendo. Halafu malizia.
24. Na naye azishikae amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake.
Ya. Ya. Kumbe ukiliamini jina la mwana wa Mungu ambaye ni jina la Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama yeye anavyotupenda. Hatupendani kama nafsi zetu. Yaani upendi kama unavyopenda nafsi yako, unapenda kama Kristo anavyokupenda wewe. So upendo wako, msingi wa upendo wa mwamini ni Kristo. Haleluya.
Amina.
Amina.
Unaangalia vile Kristo anavyokupenda, alafu wewe unapenda. Kristo anapenda pasipo viekeso. Kristo anapenda pasipo masharti. Kristo atafuti makosa kwa watu. Yeye aliwapenda hata kabla hawachafanya nini? Hawachamwamini. Kristo alipenda ulimwengu wakati ulimwengu ulikuwa na dhambi. Haleluya.
Amin.
Amina.
And malizia hiyo basi.
Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Yeah. Kumbe ya. Ya. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa tuendelee na maandiko yetu. Unaweza kutusomea pale namba 16. Endelea na 16 mpaka ufike 23.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Nami ya ngojea kidogo. Anasema alisema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Haleluya.
Amina.
Msaidizi atakaa nanyi hata milele. Anaposema msaidizi anazungumzia Roho Mtakatifu. Maanake anasema nini? Tukimpenda. Anasema kwamba mkinipenda mtashika amri zangu. Wakati huu Yesu anazungumza, Yesu hajakufa bado. Haleluya.
Amina.
Yesu alikuwa hajaenda msalabani. So anasemaje? Mkinipenda mtazishika amri zangu. Maanake Yesu anazungumza atakapokuwa amefufuka, basi wote wataompenda wataliamini jina lake na kufanya nini? Na wapendane wao kwa wao kama Kristo anavyofanya nini? Anavyowapenda. So anasemaje? Anasema namba 16, mimi nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Manake waaminio wanaye Roho Mtakatifu ambaye anakaa nao milele. Mimi ni muamini, wewe ni muamini, nyinyi mnaoamini, Roho Mtakatifu munaye, msaidizi munaye ambaye atakaa nanyi milele.
Milele. Haleluya.
Amina.
Ya, anakaa nasi milele. Endelea. So anapozungumzia msaidizi anazungumzia habari za Roho Mtakatifu, na anapozungumzia Roho, ama tunapozungumzia Roho Mtakatifu, manake ni lugha ya Baba na Mwana. Haleluya.
Amina.
Roho ni lugha ya Baba na Mwana kufanya makao kwetu. Haleluya.
Amina.
Yesu anapozungumzia Roho anazungumzia, maana anapozungumzia nitawapa msaidizi, na huyu msaidizi ndiye Roho Mtakatifu, Roho wa kweli. So anapozungumzia Roho anazungumzia lugha ya picha kwamba Baba na Mwana watafanya makao ndani mwenu. Haleluya. Ni lugha ya Baba na Mwana.
Amina.
Roho ni lugha ya Baba na Mwana. Narudia, Roho ni lugha ya Baba na Mwana kufanya makao katika maisha ya mwamini. Tuendelee.
Anasema ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ndiye Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi ukampokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua.
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
Nani aliyekuwa anakaa kwa wakati ule? Kristo. Haleluya.
Amina.
So tunapata nini? Tunapata nini hapa? Kristo alikuwa anajiongelea mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Lakini kwa lugha ya picha. Kristo alikuwa anajiongelea mwenyewe, lakini kwa lugha ya picha.
Ya pili.
Anasema kwamba nyinyi mnamjua huyo Roho kwa sababu anakaa kwenu. Aliyekuwa anakaa kwao ni nani? Alikuwa ni Kristo. Ehe, endelea.
Anasema maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Ya. Oh. Fungua hapo utupe tochi hapo. Siku ya pande. Toa tochi hapo tusaidie kidogo. Siku ya mwisho imesema siku ya mwisho. Hiyo iko tu juu. Stima ingine inashangaza. Shangaza, lakini Kristo ndiye anatuhusu. Tengeneza hivi. Kwako kwa sawa?
Kwangu niko sawa.
Okay. Nafikiri hapo ni sawa.
Sawa.
Ya, hebu sasa soma tusikie.
Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi ukampokea kwa kuwa haumuoni.
kwa kuwa haumuoni.
Ulimwengu ulikuwa ufanye nini?
Hamuoni.
Yesu alipokuweko, Yesu ametembea kabisa akihubiri kule Israeli, kule Galilaya, alitembea vitongojini, ametembea vijiji akihubiri, lakini wengi hawakumuelewa. Haleluya.
Amina.
Wengi hawakumuelewa. Anasema, aliambia wanafunzi wakati mwingine kwamba ninyi mumechaliwa sana kusijua siri za Baba. Haleluya.
Amina.
Ya, so ulimwengu ulikuwa haumuoni. Ulimwengu maana yake anazungumzia ulimwengu gani? Wa Wayahudi, wa Mafarisayo, wakuu wa makuhani walikuwa hawamuoni. Kila siku wanamjaribu. Siku moja Yesu akafika mahali akasema, mnachunguza maandiko mkifikiria kuna uzima humo ndani. Haya maandiko yananishuhudia mimi. Maana yake kwa nini? Walikuwa wanachunguza kwa maandiko wakimtafuta nani? Kristo. Naye Kristo mwenyewe ameshakuja anakaa na wao. Haleluya. So anasema ulimwengu haumuoni.
Amina.
Ulimwengu gani? Ulimwengu wa Mafarisayo, ulimwengu wa Torati, waliokuwa wamejikita katika Torati. Ndio sababu tunamuona mtu mmoja anaitwa nani aliyeenda usiku yule? Nikodemo. Nikodemo alienda kuhakikisha mwenyewe na akaenda usiku usiku. Akaenda kuhakikisha akakuta ni huyu. Haleluya. Na Nikodemo kuanzia hapo akawa mfuasi wa Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nikodemo aliokoka, alimwamini Kristo. Endelea.
Anasema kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Ya. Kwanza hawamuoni wala hawamtambui.
Hawamtambui.
Ukisoma vitabu vya Injili utaona kweli hawa jamaa Yesu alikaa na wao. Hata kuna mahali Yesu alisema kwamba nimekaa nanyi muda huu wote, lakini kwa nini mnataka kuniua? Nimekaa nanyi, nimeufundisha ni katika mikutano yenu, lakini mwishowe mnataka kuniua. Endelea.
Sasa bali ninyi mnamtambua,
Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Oh, kumbe huyu Yesu ndiye Roho. Haleluya.
Amina.
Anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Maanake mnamtambua kwa nini anakaa kwenu, unanipata? Alafu naye atafanya nini? Atakuwa ndani yenu. Maanake baada ya kufufuka atakuwa ndani yenu. Yesu anazungumza kabla hajaenda msalabani. So anazungumza akiwa kwenye mwili, mnakaa na yeye, mnamuona. Lakini atakapokuwa amefufuka sasa atakaa ndani yenu. Haleluya.
Amina.
Endelea.
Sitawaacha ninyi yatima,
Sitawaacha ninyi mayatima, yatima.
naja kwenu.
Naacha kwenu. Umesikia? Sitawaacha ninyi mayatima, naacha.
Kwenu.
Kwenu.
Alikuwa anamaanisha nini? Ninaenda kufa. Ninaenda msalabani, ninaenda kusulubishwa. Nitakapokuwa nimesulubishwa kabisa hamtaniona. Nitakuwa nimeenda. Lakini nitafufuka siku ya tatu, niende kwa Baba, alafu nitakuja kwenu. Haleluya.
Amina.
Unasikia hisi Luka anasema siwaachi mayatima, naacha kwenu upesi. Maanake nitakapokuwa nimefufuka narudi kwenu. Endelea.
Anasema bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena,
Pato kitambo kidogo. Maanake anasema, anaposema hiyo Luka anamaanisha nini? Pato kitambo kidogo, maana pato kitambo kidogo naenda kuondoka. Siku tatu nitakufa. Nitakufa, ulimwengu hautaniona. Ehe.
bali ninyi mnaniona.
Bali ninyi mnaniona.
Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Ehe. Wow. Ehe.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu.
Umesikia? Siku ile. Anazungumza yuko pale, lakini unaona anazungumza kitu kingine, anasema siku ile, siku gani? Siku ya ufufuo wake. Nitakapokuwa nimefufuka, mtatambua kwamba Baba yuko ndani yangu na nyinyi na mimi niko ndani ya Baba. Maana kuna mahali Yesu ukisoma hapo namba 4 kwa kuteremka, hii 14 namba 4 kuteremka, akina Filipo wanauliza wanataka kumuona Baba. Yesu anasema aliyeniona ameona nani? Ameona Baba. Sasa anasema maanake ilikuwa lugha ngumu. Yesu akiwa kwenye mwili kuambia kwamba aliyeniona ameona Baba, hiyo lugha ilikuwa ni ngumu kwa wanafunzi kuelewa. Lakini anasema nitakapokuwa nimefufuka basi mtatambua. Kwa nini mtatambua? Roho Mtakatifu atakuwa amekuja kwenu. Na atakapokuwa amekuja kwenu atawafunulia, atawafungua macho na mtaona kwamba kumbe Baba yuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani ya Baba. Endelea.
Anasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Yeah. Yeah. Wow.
Yeye aliye na
Na wanafunzi wametambua mambo haya baada ya Yesu kufanya nini? Kufa na kufufuka. Haleluya. Ndio wakatambua, oh. Rudia statement, mtatambua nini?
anasema mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu.
Mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu. So kama Yesu yuko ndani ya Baba yake na wewe uko ndani ya Yesu, so wewe uko ndani ya nani? Ya Baba yake pia. Si ni kweli? Ya, uko ndani ya Yesu, ndani ya Baba yake. Ndio sababu anasema mkafufuliwa pamoja naye, hiyo ni Waefeso 2:6, mkafufuliwa pamoja naye, mkaketishwa naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Na Kristo Yesu yuko ndani ya Baba. Adui anaweza kukufikia? Atafikia Yesu lini ndiye afikie Baba?
Nisome statement hiyo, lakini Yesu ameiongea tofauti.
Yeah. Yeah. Soma.
Yohana 17
Yohana 17,
21.
Yohana 17:21.
Wote wawe na umoja
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako.
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako. Nasema hao nao wawe ndani yetu.
Ehe. Yeah. Wow. Kwanza ametumia ndani yetu. Umesikia? Nao wawe ndani yetu. Ndani ya nani? Ndani ya Yesu, ndani ya Baba. Very good. Yesu amekubariki sana. Yesu umeileta statement ambayo imeeleweka vizuri sasa. Tuko ndani ya nani? Ya Yesu Kristo na ndani ya Baba. Endelea.
Ile John 14:21.
Yeah. 21.
Yeye aliye na amri zangu
Yeye aliye na amri zangu.
na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye
Yeah. Yeah. Sasa unasikia namba anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Haleluya.
Amina.
Ni amri 10.
Hapana.
So mtu anasoma anakimbia mbio anasema oh, kumbe mpaka ukishika amri 10 zote ndio unafanya nini? Ndio unampenda.
Nampenda.
Ehe.
Au pia tukizingatia muktadha, badala ya kuguess, mtu anasema yaani una guess unakimbilia amri 10.
Yeah. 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 Ehe.
Ukiangalia hii John chapter 13 hapo juu alikuwa amewaambia amri mpya nawapa.
Chapter 13. Yeah. John chapter 13, amri mpya nawapa.
John 13:34.
13:34, yaani tukisoma katika muktadha wa maandiko inasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo.
Ya.
Ehe.
Alafu hiyo amri ya kuamini akuja akaeleza verse 14.
Yeah. Na verse 14.
Verse 14. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu.
Ya, akaendelea na verse 14 ya ile ya kuamini. Wow, haleluya.
Amina.
Ya, yaani tukisoma katika context tunaona kwamba anapozungumzia amri si za Torati, anazungumzia amri mpya. Amesema hapa John 13:34 ya kwamba amri mpya nawapa, amri mpya nawapa, amri mpya nawapa. Si kuna amri msee? Amri old msee siko old hiyo translate tunasemaje?
Ah.
Zile za Musa, zile za Agano la Kale,
Torati.
Ah.
zile zinasema usiue. Lakini ukweli ni kwamba unahitaji ukiangalia amri 10 unafaa uone Mungu. Haleluya.
Amina.
Ukiangalia amri 10 unafaa umuone Kristo. Kwa nini? Amri 10 kutoka amri, ukianza amri ya kwanza mpaka sijui ni 4 pale inazungumzia kuhusu upendo. Inazungumzia kuhusu kuamini. Amri ya kwanza kwa hizo za Musa 10, amri ya kwanza mpaka 4 pale inazungumzia kuhusu kuamini. Kuna mahali anasema kwamba usiwe na miungu mingine sijui nini na nini na nini, mambo kama hayo. Usilitaje jina la Bwana bure na mambo kama hayo. Maana yake anazungumzia kuhusu imani. Alafu kuanzia pale sijui ni 4 ama 5 kuendelea anazungumzia upendo. Usiue. Ukiwa na upendo wewe usiua. Wapendeni mama na nini vitu kama hizo. Usiibe. Unaona? Maana yake ni nini? Kuna upendo. So ukiangalia amri 10, alafu wewe unaanza kuona hapo usisini, usiibe, alafu unaanza kuangalia kwenye matendo ya mtu na kusema ukifanya hivi ni dhambi, basi umeliwa. Unafaa ukiangalia amri 10 uone nini? Uone Kristo ndani. Maana yake ni kumpenda Kristo na upendo wa Kristo umekamilika katika amri, umekamilika katika hizo amri 10. Haleluya. Siku moja tukipata muda tutasoma moja moja, utajua. Tutasoma tu hizo amri moja moja na tusifungue. Tukishasifungua utaona kilicho ndani. Lakini tukizisoma kwa utaji tutaanza kuona kwamba tutaanza kuhukumiana katika matendo na kufanya maagizo ama kutii maagizo yaliyo ndani. Maana ukisifanya kwenye maagizo utaanza kusema kwamba ukiiba ni makosa na ukiua utashtakiwa ama utawawa. Tuondoke huko, tuangalie kilicho ndani, kilichofichika ndani katika roho. Haleluya. Endelea.
Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, ya
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda. Wow.
Yuda siye Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Ya. Ehe. Eh. Mm. Mm.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu,
Mm. Mm. Mtu akinipenda atalishika. Wow.
na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Yeah. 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 Haleluya.
Amen.
Kumbe hata anaposema kwamba na kuliamini jina la mwana, maanake ni kuamini Injili. Haleluya.
Amina.
Anaposema amri mpya nawapa nini? Anaposema amri yake ni kwamba ni kulipenda jina la mwanawe ama ni kuliamini jina la mwanawe, maanake anazungumzia ni kuamini Injili. Haleluya.
Amina.
Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia ujumbe ambao unamzungumzia Kristo. So anapozungumzia kulipenda jina, kuliamini jina lake ni kuamini Injili. Haleluya.
Amina.
Ya, maana kama ni jina tu, ukisema tu amini, wengi wameamini jina la Yesu ama za wako.
Wako kabisa, unasikia Yesu namjua, namwamini kabisa Yesu alikufa, lakini hawaamini Injili. Unahitaji uamini Injili inasema nini? Ndio sababu shida iliyo ni hii. Maandiko inaposema, ukitaka kujua watu waamini Injili, maandiko inasema wewe ni mtakatifu, hauna dhambi, alafu mtu anasemaje? Mimi ni mwenye dhambi kwa sababu wote tulitenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wake. So uamini kila maandiko inasema kukuhusu, hutaki kukubali. Injili inazungumza wewe hauna mawaa mbele zake, hauna hatia mbele zake. Wewe unasema mwanadamu ataishije bila hatia? Wewe unaanza kusema ati hakuna mtakatifu duniani. Maandiko ndio inasema wewe ni mtakatifu. So kubaliana na kila maandiko inasema kukuhusu wewe. Haleluya.
Amina.
So maandiko inasema kama tutafanya wakati kulipenda nini? Hebu tutie namba 23.
Nasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake.
Yeah. Mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda. Nasi. So akija anakuja kama roho. Nilisema anapozungumzia roho ni lugha ya picha ya Baba na Mwana. So anaposema anasema
Anasema nasi tutakuja kwake.
nasi tutakuja kwake. Manake anapokuja kwa mwamini anakuja kama roho, na anapokuja kama roho ni lugha ya Baba na Mwana katika maisha ya mwamini. Haleluya. Si kwamba Baba anakuwa amejitenga na Mwana amejitenga, ni lugha ya picha, anazungumzia kitu kimoja. Anapozungumzia roho, maanake ni lugha ya Baba na Mwana kukaa ndani ya mwamini. Haleluya. Umeisoma, umemaliza? So kama Baba na Mwana wanakuja kukaa ndani ya mwamini milele, kwa nini sasa mwamini afe? Haleluya.
Amina.
Kama Baba na Mwana wanakuja kufanya makao ndani yako milele, maana yake hautakaa ufe katika roho. Haleluya. Ninapozungumzia kufa nazungumzia kwa roho. Maana ukisikia ati mtu anapoteza wokovu, maana yake anapoteza wokovu, anakuwa anakufa katika roho. Wote ambao hawajamwamini Yesu wanaitwa wafu. Haleluya. Wale ambao wamwamini Yesu mpaka leo wanaitwa wafu, wameshakufa. Lakini wakipokea Yesu na kumwamini wanauishwa na roho zao zinapokea uzima. So maanake kama Baba na Mwana wanakuja kukaa ndani mwangu milele, kwa nini sasa nife? Maanake maandiko yanasema nitaachilia msaidizi kwenu, naye huyu msaidizi atakaa nanyi milele. Tukirudi hapo nyuma, elewa, alisema kwamba nitatuma msaidizi aje kwenu na atakaa nanyi milele. Msaidizi ni Roho Mtakatifu. Anapokuja huku mbele anasema Baba nami tutakuja kukaa kufanya makao ndani mwako. Maanake anapozungumzia Baba na Mwana, maanake ni Roho Mtakatifu kukaa ndani ya mwamini milele. Roho Mtakatifu anasimamia Baba na Mwana wawe halisi katika maisha ya mwamini. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So maanake utakaa milele. Maana yake hautakaa ufe. Una uzima milele. Haleluya.
Amina.
Baba anafanya makao ndani mwetu milele. Roho ametukalia milele, hatafika mahali atoke. Ameingia kukaa na wewe milele. So tuna uzima wa milele. Haleluya. Yesu mwenyewe amesema huyo Roho akija atakaa nanyi milele, huyo msaidizi. Hajasema akija atakaa nanyi alafu ukikosea alafu anachomoka. Hakusema hivyo. Hakusema lakini, alisema akija atakaa nanyi milele. So bora tu umemkubali Kristo, umemwamini, Roho anaingia anakaa na wewe milele. Haleluya.
Amina.
Twende John chapter 6, John 3:16. Kwa haraka tu.
Inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie
ya kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kila aaminie ana nini?
Ana uzima wa milele.
Kila aaminie ana nini?
Ana uzima,
Ana uzima wa milele.
Wewe unaamini?
Yes.
ndio, uzima wa milele.
Una nini? Mbona ufe? Hautakuja ufe katika roho. Haleluya. Una uzima wa milele katika roho. Umesalishwa upya. Wewe ni kiumbe kipya ambacho hakifi.
Haleluya. Ya hautakuja ufe. Uhai huu hautakuja ukakuondoka tena. Una uzima umeshaingia ulipoamini. Maanake wewe huwezi ukafa roho. Haleluya. Mtu akikwambia wewe unaweza poteza wokovu, chunga wokovu wako ili usipoteze wokovu. Mwambie mimi sitakaa nife kwa sababu nina uzima wa milele ndani yangu. Haleluya.
Amina.
Roho yangu imepokea uzima, haitakaa ife, haitarudi tena kwenye mauti. Imetolewa mautini, imeingia uzimani tayari. Haleluya.
Amina.
John chapter 6 47 hadi 50. Yohana 6 47 hadi 50.
Inasema hivi: Amin, amin nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
Amini amini nawaambia, yeye aminie ana nini?
Yuna uzima wa milele.
Yeye aminie ana uzima wa milele. Kumbe aminie ana uzima wa milele. Wapendwa, sijui nitarudia nini. Aminie ana nini?
Ana uzima wa milele.
Aminie ana nini?
Uzima wa milele.
Aminie ana nini?
Uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Hakuna chochote kinaweza kukunyang'anya kutoka katika huo uzima. Yesu alisema hakuna awezaye kunipokonya katika mikono zangu. Maana ukishaingia ndani ya Kristo hakuna awezaye kukutoa. Hata Yesu mwenyewe hawezi akakutoa, kwa sababu tayari DNA yako inaambatana na ya Kristo, asili yake tayari imeshakaa ndani yako. Haleluya.
Amina.
Endelea.
Aha. Anasema mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Baba zenu waliila mana jangwani
Baba zenu walila mana jangwani wakafa.
wakafa.
Anaposema baba zenu walila mana jangwani wakafa, anazungumzia nini? Maanake walipokula yale mana bado waliishi kwa kutokuamini. Haleluya.
Amina.
Baada ya kuwa wamekula mana, waliishi kwa kutokuamini na wakafa katika kutokuamini kwao. So amaanishi asungumzi hapa, maandiko isungumzi kifo cha mwili. Anaposema walila mana wakafa, walikula mana wakafa, anazungumzia ya kwamba walila mana nini, walikula mana ndio, lakini bado waliendelea kutokuamini. Baada ya kuwa wamekula mana, badala ya kuamini kwamba Mungu yuko roho, yani mwanadamu nini, Mungu yuko, waamini, yani waamini ahadi, waamini ahadi ya Mungu ya Roho Mtakatifu kuja kuwakalia wanadamu. Lakini hawa jamaa waliendelea kutokuamini kwao baada ya kuwa Musa amejaribu kuwafundisha, hata mana ikashuka ili wapate kuamini kwamba kunaye Mungu katika roho. Haleluya! Na siku moja atakaa ndani ya mtu.
Amina.
Hawa jamaa waliendelea kutokuamini ahadi ya Mungu na wakafa. Wakafa nini? Wakafa kifo cha roho. Haleluya!
Amina.
Maanake walikufa nini? Walikufa pasipo uzima. Moyo wa mtu kukosa uzima ni kufa mautini. Endelea.
Anasema mimi amin nawaambia, yeye aniaminie na uzima wa milele.
Yeye aaminie ana uzima wa milele.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
Ya. Ya.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Wow. Ya. Fika 50. Umefika. Anasema mtu akila chakula kilichoshuka mbinguni afanye nini? Asife, si ni kweli?
Yeah.
Na Yesu mwenyewe ndiye amefanya nini? Ametoka mbinguni. Sasa anasema mtu ale mwili wake, mwili wake ambalo ni neno lake. Haleluya.
Amina.
Neno alifanyika mwili, maanake mwili ni neno na neno ni mwili. Maanake Yesu, tukila neno la Mungu na kuliamini, hakuna mtu kufa. Hii ni kufa, kukosa uzima. Yaani kukosa Yesu ndani ya mtu, kukosa Yesu ndani yako, unakuwa umekufa ama unakufa. Hii ni kufa kabisa, unakuwa umekufa katika roho. Alafu ifuatayo utakufa katika mwili ukiwa umekosa uzima. So Yesu anasema ukinila mimi hakuna kufa. Haleluya.
Amina.
Ukinila mimi hakuna kufa. Ukinila mimi hakuna kufa. Manake ni neno. Haleluya.
Amina.
Tunakula nini sasa hivi? Tunakula neno. Haleluya.
Amen.
Tunakula neno la Mungu. Hii ilikuwa ahadi ya Roho Mtakatifu kwa wanadamu.
ambayo ilitimizwa katika ufufuo wake. Haleluya.
Amina.
Anaposema mtu akinila mimi hata kufa, anazungumzia ahadi ya Roho Mtakatifu, anazungumzia wakati injili itahubiriwa, na baada kuwa umeamini injili, Roho Mtakatifu atakaa ndani yako, alafu utakuwa umepokea uzima, alafu utaishi milele. Haleluya. So itakuwa hautakufa. So ilikuwa ni ahadi ambayo Yesu alikuwa anazungumza, ambayo ilikuja ama ilitolewa katika ufufuo wake. Yesu Kristu ni Roho. Haleluya. Yesu Kristu ni Roho na anaakilishwa na neno. Haleluya. Yesu Kristu ni Roho na anaakilishwa na neno au maneno yake. So neno la Kristu ama maneno ya Kristu yana uzima ndani yake. Haleluya. Neno la Kristu lina uzima ndani yake, maana yake ni Roho. Kuna mahali anasema maneno haya niwaambiayo ni Roho. John chapter 6:63 anazungumzia maneno haya niwaambiayo ni Roho. Maanake neno la Yesu Kristu ni Roho. Unapopokea Roho Mtakatifu, maanake Roho, neno limekaa ndani yako. Unapoamini neno, Roho ndiye anakuja ndani yako. Haleluya. Huwezi yashika haya maneno kwa mkono, bali ni Roho. So Adamu nini? Adamu hawakula tunda, bali walikula maneno. Haleluya. Adamu hawakukula matunda. Adamu walikula maneno, na walikula maneno maofu, maneno ya mauti, na wakafa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ya Adamu, mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya na ule mti wa uzima ni maneno, ni maneno. Haleluya. Ni maneno kabisa, ni maneno.
Amina.
Matunda ni maneno. Maandiko yanasema Yesu alikuja akatafsiri kwamba mtawajua kwa matunda yao. Maanake mtawajua kwa maneno yao. Maneno ni matunda na matunda ni maneno. So Adamu na Hawa walikula maneno ya mauti. Haleluya. Adamu walikula maneno ambayo yalikuwa ni ya mauti, hawakukula maneno ya uzima. Neno la Kristo ni la uzima. Maneno ya Yesu ni uzima kabisa. Haleluya.
Amina.
Yesu ni maneno ya uzima. Naweza sema kwamba Yesu ni maneno ya uzima. Ni maneno ya uzima. Tuelewe kwamba neno kufa ni jina lililopewa mtu. Ni given name. Neno kufa ni jina lililopewa mtu. Given name ni kitendo cha mtu aliyekufa katika roho. Haleluya. Ni kitendo cha mtu aliyekufa katika roho, alafu mwishowe anakuja anakufa katika mwili.
Amina.
So kufa maana yake ni nini katika akili za Mungu? Kufa maana yake ni nini katika akili za Mungu? Nielewe vizuri. Kufa ni nini? Kufa ni nini? Nasema kufa ni nini katika akili za Mungu? Kufa maana yake ni nini katika akili za Mungu? Kufa sio lazima kusikwa. Haleluya.
Amina.
Nataka tuelewe hivyo. Uelewe kufa maana yake ni nini katika akili za Mungu. Mungu anapozungumzia mtu kufa, ama maandiko yanaposema mtu amekufa, mtu amekufa, anamaanisha nini? Maana sisi kila sehemu, kuna sehemu akizungumzia amekufa, anazungumzia mara mbili. Unafaa uangalia katika muktadha anaposema kifo, anazungumzia kifo kani ama kufa ni kufa kani. Unaangalia katika muktadha. Anaweza kuwa anazungumzia, for example, kuna yule alikuwa amekufa anaitwa Lazaro. Yesu akasema kwamba analala, lakini hao jamaa hawakuelewa. Ikabidi Yesu aseme kabisa amekufa, ndio wakamuelewa. Maana yake kufa kwa Lazaro, Yesu aliposema amekufa, alizungumzia kifo cha mwili. Haleluya, ili wapate kumuelewa.
Amina.
Lakini katika muktadha wa haya tunayosoma leo, tunazungumzia kifo cha rohoni, waliokufa katika roho. Alafu tutakuta mahali ambao kama mahali pa mwili pia tutajua. Kwa sababu kufa maana yake nini katika akili za Mungu? Kufa sio lazima kusikwa, sio swala la mwili bali ni swala la roho. Haleluya. Sio swala la mwili bali ni swala la roho. Roho ndiyo msingi wa kufa. Haleluya. Roho ndiyo msingi wa kufa. Nasema tena, roho ndiyo msingi wa kufa. Roho ndiyo msingi wa kufa. Kifo kinaitwa kifo cha roho. Kukosa uzima unakuwa umekufa. So kuna mtu mmoja kwa Biblia aliambiwa kwamba wacha wafu, wacha wafu wafanye nini? Wasikane wenyewe. Kuna mahali kama hapo, kuna mahali waliambiwa mtu kwa Biblia kwamba wacha wafu wasikane wenyewe. Yaani wafu wa roho. Haleluya.
Amina.
Hakuwa anamaanisha wafu, maana mtu anasoma anakuuliza mchungaji, Yesu alisema wacha wafu wasikane wenyewe. Sasa
Atitandika mahali wafu wazikane.
itakuacha mtu ni maiti.
Na tena azike maiti.
Mtu mfu atasikana vipi? Sasa umeelewa leo? Anaposema wacha wafu wasikane wenyewe, maana yake ni wafu wa roho, wale ambao hawana uzima, wala hawana uzima, hawana Yesu ndani yao, ni wafu. Haleluya! Kukosa uzima wa Kristo ndio unaitwa nini? Ndio inaitwa wafu. John chapter 5 20 to 24, tuyapate mambo hayo pale. Inakimbisha tu kwa sababu unaona vile kuko hatuna mwangaza ya kutosha sababu ya stima. Tunaona nakimbisha tu